Gen Men. Let's go! Do it for the many.
Kama hapo mwanzo ilivyokuwa imeripotiwa mapema kabisa kumhusisha Justin Bieber kutaka kuziuza haki miliki za kazi zake zote za kimuziki kwa kiasi cha fedha dola milioni 200, imekuwa hivyo. Msanii huyo hatimaye ameclose the deal na kampuni to Hipgnosis Song Capital huko nchini Marekani. Hili limeweza kuthibitishwa na Variety kuwa Justin Bieber ameuza haki miliki, yani music catalog za kazi zake zote za kimuziki ambazo alianza nazo since way back alipo rise into fame mpaka Disemba 31 mwaka 2021. So kama kuna projects zozote ambazo aliziachia kwa mwaka 2022 hazijahusishwa hapa, lakini hits ambazo pia zimejumuishwa humo pamoja na album zake, album yake ya sita na hits kama Baby, Sorry, Love Yourself, Peaches na kadhalika, na imetajwa kuwa ni takriban kazi 290 zimeweza kuhusishwa kwenye hili deal. Justin Bieber ambaye ana umri wa miaka 28 ameweza kuweka historia ya kuwa msanii mwenye umri mdogo kwa kuuza music catalog zake, kwani imekwisha kuzoeleka asilimia kubwa ya mastaa ambao wanauza music catalog zao huwa ni age inakuwa imesogea, lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwa msanii huu. Lakini pia kiasi cha fedha ambacho ameweza kuuza music catalog zake ni kikubwa sana, kiasi cha fedha dola milioni 200 ni sana pesa za Kitanzania bilioni 467. So pia ni kiasi kikubwa sana cha fedha ambacho amekiuza ama ameingiza kwa kuuza music catalog. Na msanii mwingine ambaye aliuza music catalog kwa kiasi kikubwa sana cha fedha alikuwa ni Justin Timberlake, ambaye yeye aliuza music catalog zake kwa kiasi cha fedha dola milioni 100. So ameweza ku top up ama ame double up, na so hivyo tu. Music catalog hapa husisha masters and recording masters, kazi ambayo msanii audio anayokuwa ameirekodi, lakini pia inahusisha pamoja na masuala ya uandishi na hata utayarishwaji. So kwa sasa hana mamlaka tena msanii Justin Bieber kwenye kazi hizo zote takriban 290 kwenye career yake yote ya kimuziki zaidi ya miaka 15 tangu Arise into Fame. Hii ni SnS Manager.